Ndio tumekuja kwake. Naumia sana kuona wewe blaza umekaa na viatu vyako ndani.
Haya maisha. Na mimi kama mimi na elimu yangu siwezi kukubali kukata tamaa kirahisi afu niishi maisha haya hapo. Yaani maisha ambayo ya kusimamiwa na mtu, kwa sababu najua hapa tupo kwenye himaya ya mtu. Kwa hiyo mimi mwenyewe nitajua nafanya nini ili mradi niishi vizuri. Mimi nipo ndani.
Lakini mtakapofika tu nyumbani, huyu atakuwa amepotea, amepotea mazima, si umenielewa? Lakini nataka unitajie majina mawili, la mama na mtoto, si umenielewa?
Kaka huyu anaitwa Peko wa Peko na mama anaitwa Vumi.
Sawa sawa. Kazi yenu nitaifanya Jumanne kwa sababu leo sipo kwenye kazi, si umenielewa? Nitakapomaliza kazi yangu mtakuja kutoa sadaka, si umenielewa? Na mtakapotoka hapa msiangalie nyuma, si umenielewa? Mnaweza mkaenda, mnaweza mkaenda. Panda mlima ukaone bahari ya shambani, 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 panda mlima ukaone.
Mke wangu vipi, mbona umeweka mkono mlangoni?
Mkono niliweka mlangoni hapa nilikuwa kusubiria wewe. Nimekaa hapa nikikusubiria. Hivi kilichokusababisha wewe utoke hapa moja mbili moja mbili mpaka kwa kina Aisha kuzungumza masuala ya ndani kwetu, eh?
Mke wangu sasa naona unaanza kujisahau, si ndio hivyo? Ukumbuke ulikuwa mbele yako ni nani? Pia ukumbuke nilivyokutoa. Naona sasa hizi unaanza kunizoea vibaya. Alafu na mimi usinichukulie kama wanaume ulikopo nao mwanzo ukanifanisha na mimi. Mimi nitakuja nikuvunje. Sio, unanielewa?
Unaweza ukanitisha kwa maneno yako? Hmm? Mimi ninachokitaka hapa sasa hivi nijue, si umenielewa? Kilichokusababisha wewe utoke hapa kwenda kule, hicho tu.
Naomba unipishe mlangoni niingie ndani.
Thubutu.
Nitakuja nikuvunje.
Ufikiri mimi nitashindwa? Huko tunaenda ndani huko. Twende.
Fanya kama nilivyokuambia. Hakikisha unazungusha kote. Si umenielewa? Na jambo hili unavyolifanya, fanya kabla hajarudi.
Unaelewa? Sema sasa. Oh, hii inatakiwa nizungushe nje ya fence yote au nipige ndani tu kwenye
Nje, ndani, kote.
Na ile ya kuosha nioshe kote.
Pote unaosha. Hakikisha usikosee masharti na kazia hilo.
Sawa, haina shida.
Haya, mimi ngoja nikuache.
Basi ngoja nikutoe hapo nirudi nikufuate.
Brother. Brother. Shida nini?
Tumbo.
Sasa brother. Sasa brother, umefikia hapa sebuleni, sasa bora ungeenda chumbani.
Subiri kwanza.
Sasa shemeji. Vipi, mmegombana?
Yaani nimetoka tuko hata usijaingia nimefikia hapa ndo wangu. Yaani naona tumbo linanyonga, yaani linavuta.
Sawa, sawa. Basi jitahidi twende chumbani.
Wasikia? Issue imekamilika. Issue imekamilika jamaa saa hizi hapa ninapokuambia aliingia chooni asubuhi. Ameingia ameanguka kule kule hivyo mpaka sasa hivi hali yake sio shwari. Hali mbaya, hali sio shwari. Yaani ninapokuambia kwa muda wote inawezekana jambo likaenda kutimia. Basi poa, nitakupa taarifa chochote kinachoendelea. Poa, mimi nipo na huyo dogo tu hapa, tupo wawili na huyo dogo basi. Usimalize, nitakupigia baadaye, nitakupigia baadaye.